Hello. Ebana mambo vipi mwana universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Taarifa kuhusiana na mambo ya kisiasa yanayoendelea hapa nchini Tanzania, hususan kwa chama cha siasa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na CCM, wamekuwa wakivutana sana na mambo mengi yamekuwa yakifanyika hapa. Kila mtu anaongea analolisikia na anaongea mtazamo wake katika mitandao ya kijamii. Leo niko na Askofu Bagonza ambaye yeye amekuwa akitetea haki sana hapa nchini Tanzania inayotendeka kutokana na mambo ya kisiasa. Bagonza amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na mambo ya haki. Leo tupo naye hapa, utasikiliza kipi ambacho amezungumza kutokana na mambo ambayo yanajitokeza hapa. Lakini tukumbuke pia bado mgongano wa CCM na Chadema uko pale pale, na vyama vingine vinaendelea na uchukuaji wa fomu ili kushiriki uchaguzi Oktoba 2025. Lakini Chadema mambo yako pale pale, wako na no reform no election. Ni nini kitachoendelea mpaka sasa hivi kutokana na hii migongano ya kisiasa hususan kwa Chadema ambao wao wako kinyume kabisa na utaratibu uliopo mpaka sasa, lakini vyama vingine wako wanaendelea na masuala ya uchaguzi, wanachukua fomu, wanarudisha fomu, mambo yanaendelea, lakini Chadema tu ndo hawataki hicho kitu, wanataka haki. Ni nini mtazamo wako Mtanzania, na unaona nini mbele kitakachotokea kutokana na wao Chadema kujitenga na kutaka reform pamoja na haki? Ni kitu ambacho mpaka sasa hivi bado kinashangaza watu wengi sana kwamba kwa nini Chadema mpaka sasa hivi wanang'ang'ania haki, lakini vyama vingine vinashiriki uchaguzi. Tuendelee kufuatilia yapi ambayo yanajiri hapa nchini Tanzania ili tuweze kupata kitakachotokea hapa nchini Tanzania kutokana na masuala ya kisiasa. Lakini wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ya Mzawa Media, naomba nikualike uweze kusubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunapata habari njema kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi.
Mambo ya Nyakati cha Pili sura ya 29 mstari wa 12 mpaka 19. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Ndipo wakaondoka Walawi, Mahathi mwana wa Amasai na Yoeli mwana wa Azaria na wana wa Kohathi na wana wa Merari, Kishi mwana wa Abdi na Azaria mwana wa Yehaleleli, na Wagershomi, Yoa mwana wa Zima na Edeni mwana wa Yoa, na wana wa Elisafan, Shimri na Yehieli, na wana wa Asafu, Zakaria na Matania, na wana wa Hemani, Yehieli na Shimei, na wana wa Yeduthuni, Shemaya na Uzieli. Wakawakusanya ndugu zao, wakajitakasa, wakaingia kama alivyowaamuru mfalme kwa maneno ya Bwana, ili waisafishe nyumba ya Bwana. Nao makuhani wakaingia nyumbani mwa Bwana katika mahali pa ndani ili waisafishe. Wakatoa uchafu wote waliouona hekaluni mwa Bwana, wakautupa nje uani mwa nyumba ya Bwana. Walawi wakautwaa ili wauchukue nje mpaka kijito cha Kidron. Basi wakaanza kutakasa siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza hata siku ya 8 ya mwezi, wakafika katika ukumbi wa Bwana, wakatakasa nyumba ya Bwana katika muda wa siku 8. Wakamaliza siku ya 16 ya mwezi wa kwanza. Wakaingia ndani kwa Hezekia mfalme, wakasema, tumeisafisha nyumba yote ya Bwana na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa pamoja na vyombo vyake vyote na meza ya mikate ya maonyesho pamoja na vyombo vyake vyote. Tena Vyombo vyote alivyovitupa mfalme Ahazi alipotawala, hapo alipoasi, tumevitengeneza na kuvitakasa, navyo tazama vipo mbele ya madhabahu ya Bwana. Neno la Mungu. Tuombe. Mungu mtakatifu, uliyependa kwa wema wako kutukusanya hekaluni mwako mchana huu, tunakuhimidi, tunakutukuza, tunakusihi kwa neema yako utujalie neema ya kusikia neno lako, kwa maana neno lako ni kweli, linatuongoza katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Tangu mwezi Septemba mwaka jana tumekuja Mwanga sana, na leo sio siku ya mwisho ya kuja Mwanga. Dayosisi hii ya Mwanga namba 25 ni mmoja wa watoto wapendwa wa KKKT. Tutaendelea kuja na tunatumaini na kuomba kwamba kuja kwetu kuwe kwa kuja kwa mambo mema. Bwana asifiwe. Kanisa letu limekuwa katika kujenga mapokeo fulani kimya kimya, na sasa tunaanza kuyazoea tena bila kuyahoji, kwa sababu ni mapokeo mazuri. Jumamosi ya kuamkia kuwekwa wakfu kwa askofu yeyote katika kanisa letu, huwa tunakusanyika kama tulivyokusanyika leo. Tunafanya adhimisho la sakramenti ya meza ya Bwana. Tunaweka wakfu vifaa na alama za askofu mteule, na kama askofu mteule ana msaidizi mteule mpya, na yeye vifaa vyake tunaviweka wakfu. Mapokeo mazuri sana. Katika dayosisi chache za kanisa hili, siku hii ya Jumamosi huwa tunaitumia kumkabidhi askofu funguo za kanisa kuu. Askofu mstaafu kama yupo, au askofu mweka wakfu au mkuu wa kanisa, umkabidhi askofu mteule funguo za kanisa kuu na kuingia ndani. Kisha askofu mstaafu au askofu mweka wakfu au mkuu wa kanisa, kutegemeana na mazingira ya mabadiliko ya uongozi mahali hapo, huyo mmoja huadhimisha sakramenti na mwishoni huilaza fimbo chini kudhihirisha kwamba uaskofu mmoja umekoma na kesho yake unaanza uaskofu mwingine. Pia askofu, katika utajiri wa mapokeo tulio nayo, askofu mteule anaweza kutumia jioni hiyo kutambulisha kauli mbiu ya utume wake kwa maaskofu wenzake. Halikadhalika, askofu mstaafu au mkuu wa kanisa au askofu mweka wakfu hutumia fursa hiyo kumtambulisha rasmi askofu mteule kwa maaskofu wengine wote. Huwa ni jioni njema iliyojaa kutafakari na Kama kuna nafasi ya kutosha, maskofu hupata nafasi ya kumfunda askofu anayeingia. Haitokei kumweka.